Bunge la 12 mkutano wa 7 kikao cha 10 linaendelea jijini Dodoma, na sasa wabunge wanajadili makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Na huu ni miongoni mwa michango ambayo imewasilishwa bungeni na wabunge wakati wakichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2022-2023.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yote. Lakini la pili, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya, na tunamwombea afya njema ili aweze kuendelea kututumikia. Wakati huo nawaombea waheshimiwa wabunge wenzangu na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, mengi yamezungumzwa, lakini kazi yetu sisi wabunge tumepewa kwa mujibu wa sheria, katiba, ni kuwasemea wananchi, kuwatetea, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakuwa na sheria zinazosaidia nzuri na mambo yote. Kwa misingi hiyo, kila mtu anapokuwa kwenye nafasi hii ya ubunge lazima atimize wajibu huo kwa nguvu zake zote. Na tunapozungumza, haijalishi jana nilikuwa nani au juzi nilikuwa nani, leo mimi ni mbunge, lazima niseme bila kuficha, na ndio maana tunalindwa katika mazungumzo yote tunayosema humu bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitaanza kuzungumzia hali ambayo binafsi naiona sio nzuri inayoendelea katika mitandao mbalimbali, na mitandao naichukulia ni sehemu rasmi ya taarifa, kwa sababu sisi wenyewe tumeshasema kwamba hata ushahidi wa kimtandao unaweza ukatumika hata mahakamani. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mheshimiwa, nasema nini? Kuna hii hali ambayo inaendelea katika nchi yetu, na mimi kama mtu mzima ambaye Mwenyezi Mungu amenibariki nikaishi katika awamu zote za uongozi, nashangaa ninavyoona sasa hivi watu wanapenda kuendelea kutupiana maneno maneno maneno, wengine wakijaribu kuwasema viongozi waliopita, wengine wakijaribu kuwasema viongozi waliopo, mambo mbalimbali haileti afya kwa taifa letu. Tuache, kwa sababu taifa hili lisingefika hapa leo bila uwepo wa wale viongozi waliopita. Taifa hili haliwezi kuendelea bila viongozi waliopo sasa. Kwa hiyo badala ya sisi kushikamana kuangalia mbele tunakoenda, tunaendelea kupigana kupigana, na tena wanaopigana wengine, kuna chawa sijui watu wa zamani, kuna chawa watu wa sasa. Na ukiangalia hawa wanaosema ni chawa, kwanza mimi neno lenyewe chawa linanitia kizunguzungu, maana chawa akikuingia anaweza akakunyonya zaidi akakuharibia hata maisha. Kwa hiyo mimi nasema hawa chawa wasaidie kuifanya nchi iende mbele. Hatutaki kutupasulia nchi yetu, hatutaki. Wote wote tunawataka wale wanaosifu yale mazuri ambayo yametufikisha hapa kutokea nyuma, na wanaosifu yale mazuri tunayoendelea nayo kwenda mbele. Hatutaki mambo ya hovyo, hatutaki. Nimeongea kama mtu mzima, ninao wajibu wa kupaza sauti kwa taifa langu kwamba tunakoenda hatuko sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili ni la kuhusu watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wamezungumza, tunaongezea tu kuonyesha uzito wa tatizo. Mheshimiwa, watu wanaoishi maeneo ya pembezoni wana gharama kubwa za kupata huduma kuliko walioko mjini. Inasikitisha kama ambavyo tumesikia taarifa mbalimbali. Na mimi kwa jimbo la Nyasa, kwa mfano, katika afya tuna watumishi 206 tu kati ya watumishi 800 wanaohitajika. Ni kama robo tu. Huyu mtumishi ambaye ataweza kuhudumia wale watu wote atakuwa wa aina gani? Lakini hawa wananchi wanapokosa zile huduma muhimu, wanatakiwa wazifuate mbali zaidi. Gharama ya nauli, gharama ya mihangaiko, gharama ya vifo. Mheshimiwa Naibu Spika, hili hatuwezi kulivumilia. Kuna baadhi ya maeneo ya mijini humu kuna watumishi wengi. Kwenye shule kwa mfano, watu wanafikia kugawana vipindi Walimu wanne wanagawana kipindi kimoja, yani somo moja, wakati huko hakuna watumishi. Kwa sababu gani? Lakini hivyo hivyo sasa hivi tumeambiwa hapa kuna ajira karibu 32,000 zitatolewa, lakini zote zitaishia mjini, hazitaenda huko vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba kama kulikuwa na nia njema ya kusema kwamba tusiwe na ukabila, tuwe tunaajiri central, mimi naona hiyo kuajiri kati na yenyewe imeshakuwa ni tatizo. Turudi tutafakari. Kuna wakati tulikuwa tunaajiri kupitia serikali zetu hizi za mitaa, lakini wengine wakawa kwenye serikali kuu. Baadaye tukasema tuweke mfumo ambao utawezesha kulipwa vizuri wote. Pengine umesaidia kidogo, lakini bado matatizo ni mengi. Hivi kweli hata dereva mpaka unataka umwajiri wapi sijui. Tumeambiwa hapa kwamba wataangalia utaratibu vizuri. Mimi naona kuna mambo mengine tunayacomplicate pasipo lazima. Lakini hata hali ya mishahara, Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya mishahara kwa upande wa madereva ni duni sana. Hata madereva wa kwenye wizara mishahara yao sio mizuri. Wakati tunapigia kelele mishahara ya watu watumishi wengine, hawa madereva wanakesha usiku kucha waweze kusaidiwa, waweze nao kupanda mishahara angalau itakayowezesha kupata pensheni inayoweza kuwasaidia zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende katika swala la umaskini, kuondoa umaskini. Na hapo naiangalia TASAF. Hii TASAF imefanya kazi nzuri tulikoanzia, lakini nadhani sasa hivi tuiangalie zaidi. Kwa mawazo yangu ya kufikirika, nilifikiria kwamba pengine tuwachukulia hawa wanafunzi wanaohitimu, kwa mfano hata ada walilipiwa, wanatakiwa sasa kwenda kufanya kazi, kazi ajira hamna. Kwa nini hili kundi la TASAF tusiliangalie upya katika kundi hili ambalo halina ajira na lina elimu tayari ya kuweza kufanya kazi? Nilikuwa nafikiria kwamba wanapomaliza kwa mfano JKT, kwa wale walioenda au ambao hawajaenda, pengine tungewatawanya moja kwa moja kwenye maeneo ambayo wanaweza kutoa huduma, lakini wapangiwe angalau hela ya kuweza kujikimu wakati wakipata zoezi hilo la kufanya kazi, na wakati huo ikawa wanachangia katika kutoa huduma na kupata uzoefu, ili baadaye waweze hata kama ni kujiajiri wenyewe au kuajiriwa, lakini angalau wanakuwa wamekaa hapo kwa muda fulani. Mimi naamini kama kutakuwa na mfumo rasmi wa kutoa hizo ajira za muda, hasa katika halmashauri zile ambazo mimi nasema kwamba ni za kiTASAF. Maana kuna halmashauri hazina mapato ya kutosha, na zenyewe ziingie tu kwenye mfumo wa TASAF, ziweze kupewa huo msaada wa watumishi hata hao wa muda waweze kusaidia. Lakini vile vile katika kufanya hivyo, naamini kwamba itasaidia hata kuibua mambo mbalimbali yanayowezesha kutoa ajira zaidi. Kwa mfano, kutengeneza vikundi vya kuweza kutoa ajira katika hao wahitimu wa vyuo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona pamoja na kwamba tunasema kuna ajira binafsi, lakini ajira hizo binafsi hazijawa na mvuto, hazijawekewa mfumo ambao unawasaidia. Hata Mungu akibariki, watu wamechangia hapa, pengine mama ikupendeze kutufikiria watumishi, na hao je, itawapendeza katika mfumo gani? Watasaidiwa katika mfumo gani? Angalau sisi tuko ndani tunapata hizo za kidogo tulizonazo. Hao hawana kabisa, na ndio kundi kubwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, huyu mtu ambaye ameelimika akiamua kuingia kwenye uhalifu anaweza hata kutumia integration katika kufanya uhalifu wake. Anajua hesabu zote na yeye akaweza kujua kwamba nitapata nini. Kwa hiyo ni mambo ya hatari, hatari, hatari kuliacha hili kundi kubwa bila kuwa na hali halisi ya kulisaidia ili liweze kuajirika. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nasisitiza hayo na nikiomba kwamba rasilimali za taifa hili sio la kikundi cha watu au watu wachache. Rasilimali za nchi hii lazima zitumike kwa kadiri inavyowezekana kwa watu wote kwa usawa unaostahili. Haiwezekani kwani mimi kuzaliwa kule kijijini kwangu ndio imekuwa Nongwa? Na mimi nifikiriwe, watu wa maeneo ya vijijini wafikiriwe, wasaidiwe, wapunguziwe mateso yaliyopo. Kwa hiyo kama tulivyoanza katika masuala ya vituo vya afya, shule, tuende zaidi, kuwe na fedha maalum ya kusaidia kuibua mambo mbalimbali ya kiuchumi maeneo hayo ili kuongeza ajira na utumishi ulio rasmi na usio rasmi.
Asante sana.